Kutengeneza kitu, una uwezo wa kutengeneza ficha yako. Eneo jingine, changamsha akili yako. Changamsha nini? Hatujapewa akili tukae nazo tu. Ndio maana akili inafikiri inakuwepo, alafu unaanza kuwaza, unaanza kufikiri. Katika akili, katika kufikiri, katika maarifa, ndio anapita Roho Mtakatifu katika hivi vitu vitatu: kufikiri, akili, maarifa na kuwaza na kufikiri. Kama vitu vinne hivi anapita Roho Mtakatifu. Uwe na maarifa ya maisha, uwe na mikakati ya mwaka. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda wako ni maarifa, kwamba I can, ninaweza kufanya hichi kikatokea. Leo hii ukiamua mwaka huu unapata kiwanja, unapata. Maadamu akili ifanye nini? Ikubali kwamba ninaweza kujenga mwaka huu, ninaweza kuwa na biashara kubwa mwaka huu. Akili inakubali, Mungu anashusha baraka kwako. Watakuja washangae. Kama ulikuwa na biashara ndogo, tengeneza iwe ya kimataifa kwa jina la Yesu. Ongeza ujuzi, ongeza vionjo, kuwateka watu, ongea na watu vizuri. Ndio majira ya mwaka hayo. Fanya kazi zako kwa weledi, ndio majira ya mwaka hayo. Fanya vitu kwa bidii, afu na uwe na lugha nzuri. Utashangaa kuna vitu vinabarikiwa, mambo yako yanakuwa mazuri. Watu wengine walijiloga sababu na kauli mbaya. Anakuja kwenye biashara, anauliza shilingi ngapi? Anasema kwani wao uone? Kwani uone hizo si soda hizo hapo? Kwani unaona nini? Ni juisi hizo? Eti mama nani, nitarudi tena dukani kwako? Sirudi aisee. Utakao nione. Au unafika pale mtu anacheza na nini? Na simu. Mteja amekuja yuko na simu. Mwisho atakuja kusema hivi, umelogwa, lakini hakuna aliyekuloga. Aliyekuloga wewe mwenyewe umejiloga. Kwa kauli zako, kuwajali watu. Ukiwa unaongea na mtu serious, mwangalie usoni, msikilize, representative yako, yani muonekano wako wa sura, umvutie. Iwe kwenye ofisi unafanya kazi, iwe kwenye taasisi yoyote ile, muonekano wako wa nje ndio utakaofanya kuwavutia watu waje kwako. Wala si kwa mganga wa kienyeji, wala si kwa maji ya upako na mafuta na chumvi. Muonekano wako wa sura yako. Unaweza ukakandikwa mafuta hapa na kope zikalala kwenye macho ndani, kama hujajitengeneza mwenyewe na bado watakimbia. Unasema mafuta yana upako. Ngoja hii. Wengine walishapigwa mafuta mpaka macho yakawa mekundu kama nani? Kwenye macho.
Sema baba tuponye.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya ndani ni nini? Imani yako na upendo kwa watu.
Amina.
Inasababisha mafuta ya Roho Mtakatifu yanaanza kufanya kazi. Alafu yanatokea kwenye mafuta haya yanayo represent Holy Spirit.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mtumishi, kuna mahali tulikuwa tunaenda kufanya maombi. Kafika pale. Tulikuwa na mafuta yetu ya ARARAT ya maombi. Sasa yule baba alikuwa na mafuta yake ameyatoa kwa anakojua mwenyewe. Mimi nilikuwa nimeweka mafuta mawili mfukoni yale ya maombi. Nilipoanza kufanya maombi kwa yule ndugu, mapepo yakalipuka, asemaje? Wewe haya mafuta unaweka mfukoni yanatuunguza moto. Ila yale yaliyoletwa jana yanauzwa 115,000.
Amen.
Ndio tunayataka tuyapake, maana sisi tuna connection nao.
Amen. Hallelujah. Sema pole.
Nikasema kwani kuna mafuta huko ndani? Ile mwenye pesa semaje? Kulikuwa na mtumishi mwingine alikuwa anafanya maombi, akasema yatakuwa nyumbani kwake, kwa dada yake pale. Yatakuwa nyumbani kwake kule.
Pepo likasema, sikia nikwambie, nileteni ya mafuta nimekwambia, hadi mafuta yetu, hiyo ni connection yetu. Nenda chumbani nikofikia kwa dadangu yako kule. Wewe vipi wewe? Yako hapa hapa. Akaenda mwenye nyumba akaja kweli na chupa ya mafuta. Akasema si ndio haya? Yaleta, akakumbatia. Haya ndio yenyewe bwana. Haya akipaka tumemaliza kazi. Connection. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka pembeni, nikaanza maombi ya toba na rehema, kaendelea kuomba kwa ajili yake. Nikamwambia Bwana Yesu, tumeamua kukutumikia katika roho na kweli. Kaanza kuomba. Oh, tumeendelea kuomba kwa ajili yake. Nikatoa yale mafuta ya maombi ya Ararati, nikaachilia damu ya Yesu, akaruka kweli kweli, ikawa ni fujo kweli kweli. Mara ghafla akaanza kutapika, anatapika, mara ghafla tumbo gesi katoka, akawa mzima. Hajala siku ngapi? 4. Elisha angekuwepo hapa angeniambia tulikuwa naye. Siku 4. Hajala siku 4. Sikia nini? Alifungwa kwenye majira katika ulimwengu wa roho kisu. Kwa si kila eneo ni connection ya Mungu. Kuna maeneo mengine sio connection ya Mungu. Lazima katika mwaka utakaotembea, mwambie Mungu, nipe mahali sahihi pa kusimama na neno lako. Basi. Lazima tuseme ukweli. Mwambie Bwana Yesu, itafika saa Mungu atachekecha magugu na ngano vitakaa pengine kabisa, na tutaona tu, tutaona. Nataka nikwambie kwamba uko siku usizungumze habari hizo. Na tunasema kwamba mwaka unaoanza, anza na Bwana Yesu. Usitembee kama kondoo asiyejua anaenda wapi. Lazima ujue kwamba unasachi katika ulimwengu wa roho ili mambo yako yakae safi. Maana shetani akikukosa huku atakuletea sura hiyo hiyo kama ya Mungu aliye hai. Kumbe kuna madhabahu nyingine. Lengo ni nini? Uangushwe, urudishwe Misri. Maana watakuja na sura kama ya Yesu, lakini uko ndani wanaikana nguvu ya Yesu ndani yake. Sikia nikwambie, kanisa la sasa linatakiwa wajanja wa kiroho, wajanja wa kiroho, wenye maarifa ya kiroho, sio wanaoendaenda ovyo tu. Sikia nikwambie, ni nyakati za shetani. Hata pinga Kristo ameshashuka, huyo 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 amepita kila eneo, wanatamka jina la Yesu, lakini uko ndani bado kuna mioyo, kuna shida. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, mwanangu, mwana wa Mungu, uwe na maarifa ya kiroho. Lazima uelewe sahihi. Mwaka huu lazima ujue. Tumechoka na watu wanaharibu kazi ya Bwana, wanaharibu kusudi la Mungu wetu aliye hai. Jina la Yesu linatukanwa huko nje. Jina la Yesu linasema vibaya, linafanya hata wanapofanya mama wanazuia hata wengine kuingia kwenye kanisa, wanasema si ndivyo walivyo hao walokole, nikafanya nini? Bora nikae kwenye dhambi. Sikia nikwambie, tunatangaza mwaka wa Bwana kwa jina la Yesu. Kanisa, tunatangaza mwaka wa Bwana kwa jina la Yesu. Tunaachilia maanguko yao wanaokuja kwa namna ambao wanajinufaisha wao, wameacha jina la Yesu. Kanisa lazima tukatae kazi ya mpinga Mungu, lazima tukatae huyo mpinga Kristo, lazima aachie watakatifu. Yesu yuko kazini, hajalala. Yesu akuinue. Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwako. Tunakamata mwezi wa kwanza kwa jina la Yesu, mwezi wa pili kwa jina la Yesu, mwezi wa tatu kwa jina la Yesu, mwezi wa nne kwa jina la Yesu, mwezi wa tano kwa jina la Yesu, mwezi wa sita tunakamata kwa jina la Yesu, na wa saba na wa nane na wa tisa na wa 10, 11, 12, tunakamata miezi yote kwa jina la Yesu, ili ukabarikiwe kwenye mipango yako, ukabarikiwe kwenye uchumi wako, kwenye maendeleo yako na uzao wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akutunze, Mungu akubariki katika mwezi huu au katika mwaka huu ambao tukisha kuanza. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.